Kwamba nitakitumikia vyema na kwa moyo wangu thabiti Zanzibar katika kazi zangu za sheha.
Naahidi kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtiifu kwa serikali ya Zanzibar. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu, isipokuwa kwa maslahi ya umma.
Masheha wametakiwa kuwatumikia wananchi kwa mambo mbalimbali zikiwemo changamoto na matatizo yanayowakabili katika shehia zao. Amesema hayo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Ayubu Muhammad Mahmud, katika hafla ya kuapisha masheha iliyofanyika Mkokotoni katika ofisi ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Mkuu huyo amewataka masheha kutoshiriki masuala ya rushwa katika kazi zao na kuwataka kuwa na mashirikiano mazuri na wajumbe wa sheha pamoja na wananchi katika shehia zao.
Niwaombe sana tuende tukahakikishe kuwa tunashirikiana na wajumbe wa sheha, wajumbe wenu, kwenda kufanya kazi zetu kwa pamoja. Tukawe wamoja, tukashikamane, tukawe kitu kimoja. Hapo tutaweza kupata mafanikio. Kama mtakwenda huko kwa kwenda kutegana, kwamba mmoja anamtega mwenziwe ili apite ampige tengure, hatutokwenda. Tumeelewana jamani? Twende tukafanye kazi kwa pamoja, tukawe kitu kimoja. Umoja ndiyo ushindi, umoja ndiyo maendeleo, umoja ndiyo mafanikio. Muwe wamoja kwenye kamati yenu ya shehia, kadhalika mukawe wamoja nyinyi kama masheha kwenye wilaya zenu na mkoa wetu. Kazi hii, narudia tena jamani, ni kubwa na ngumu. Unaposaini kuwa umeikubali, maana yake umeukubali huo ugumu wake na huo ukubwa wake. Kwa hiyo mimi natumai kuwa mtakwenda kufanya vizuri. Hayo ndiyo matumaini yangu. Na ukijiona kwamba kidogo unalegalega, hujachelewa, njoo tuambie tu, tutatafuta utaratibu tuweke mazingira vizuri. Niwakumbushe vile vile kuna suala la rushwa. Naomba niwe muwazi kwenye eneo hilo. Baadhi yetu sisi masheha ambao wengine hatuwaoni humu, hatutaki kusema nani na nani, tumehusishwa moja kwa moja na kuchukua rushwa zilizothibitika. Maana kama unachukua fedha kwenye akaunti yako za mtu mwingine kinyume na utaratibu, kwa kweli yani hapo ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo tulitamani wengine tuwe nao, lakini sasa mazingira hayatukubali, utaratibu unatukataza sasa kuendelea nao. Niombe sana kwa heshima kubwa, tujiepushe na suala la rushwa. Ukianza kuchukua rushwa, unaanza kukubali kunyima haki.
Aidha, amewataka masheha kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi katika shehia zao na kuwataka kushirikiana na kamati mbalimbali ili kupata takwimu sahihi zitakazowezesha kupata maendeleo katika mkoa na taifa kwa ujumla.
Kwenye sensa ya watu na makazi, tunayo matumaini kwamba mtapata mafunzo ya siku mbili kupitia wenzetu watu wa sensa, ili wakupeni uelewa juu ya jukumu lenu katika shughuli ya sensa. Ziko kamati za sensa kwenye maeneo mliyotoka katika ngazi ya shehia. Kadhalika ziko kamati za sensa katika ngazi ya wilaya, na zipo kamati za sensa katika ngazi ya mkoa na kule kwenye ngazi ya taifa.
Kila ngazi hapa ya kamati ya sensa inalo jukumu kwenye shughuli za sensa ya watu na makazi. Mimi binafsi na niwaombe wenzangu waheshimiwa wakuu wa wilaya wakalisimamie hilo. Tutakupimeni uwezo wenu wa kufanya kazi kwa kuanzia na mafanikio ya sensa ya watu na makazi. Na tutalipima hilo kivipi? Hatutaraji kuwa kuwe na shehia halafu ina nyumba au kaya au familia ambayo haikuhesabiwa. Familia zote au kaya zote zinatarajiwa kuwa zitahesabiwa. Na kwa nini tunahimiza na kusisitiza sana suala la sensa ya watu na makazi? Tunahimiza na kusisitiza sensa ya watu na makazi kwa sababu moja, ndiyo msingi wa mipango ya maendeleo ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tukikosa takwimu sahihi kwenye shehia yako, maana yake wewe umeanza kuwa kikwazo katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya shehia, maendeleo ya wilaya, maendeleo ya mkoa na hatimaye maendeleo ya taifa yaweze kukosekana. Kwa hiyo niwaombe sana, jambo hili kuanzia leo lisiwape usingizi. Jambo hili iwe ndiyo kazi ya kwanza, sensa ya watu na makazi. Tuna wastani wa siku 19 zijazo tuingie kwenye zoezi hilo. Sidhani na sitaki niamini kwamba kuna shehia ambayo sheha hatoweza kuzifikia kaya zote zilioko kwenye eneo lake katika hizi siku 19 zilizobaki. Najua kuwa ipo kazi ilishafanywa, lakini tutaanzia hapo tuendelee tunakokwenda. Wale ambao wanaendelea wao watakwambieni kazi iliyofanywa ni ipi na kwa sasa imefikia wapi.
Mara baada ya kiapo hicho, tulipata nafasi ya kuzungumza na masheha hao, walikuwa na haya ya kusema.
Hili ni jukumu na jukumu linahitaji kutekelezwa, na kwa kweli kutokana na ugeni jukumu hili linawezekana likaonekana gumu sana, lakini jambo la kutia faraja ni kwamba hotuba ambayo mkuu wetu wa mkoa katoa imetupa faraja sana na imetupa kianzio tukaanzie kazi zetu wapi. Ninachoweza kuambia tu wananchi wa Nungwi, jimbo la Nungwi, shehia ya Banda Kuu Nungwi, kwamba mimi ninachohitaji kutoka kwao ni kwamba kunipa ushirikiano. Kazi hii ni kazi ngumu sana, lakini kutokana na ushirikiano wao basi kazi hii tunaweza tukaifanya ikawa nyepesi zaidi. Lawama kwenye uongozi ni kitu cha kawaida, ni kitu cha lazima. Kama hutaki lawama basi usiwe kiongozi. Lakini mara unapokubali kuongoza wenzako wananchi, basi ujue kwamba kuna lawama, na kama kiongozi wajibu wako ni kusikiliza lawama zile na kuzitafutia ufumbuzi. Kwa hiyo hili ndio jukumu letu kubwa sana, kuona wananchi wetu tunawasaidia kutatua matatizo yao kinamna gani. Wito kwa masheha wenzangu, kwanza ni kushirikiana na wananchi wao, kwa sababu hili ni tatizo kubwa sana. Tuwatumikie wananchi bila ya kuwabagua. Tumekula kiapo, tumeshika msafu, manake tumekula kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wananchi wetu wanatarajia kwamba waone tunawatumikia bila kuwabagua, bila ya kuwaonea. Na kwa upande wangu mimi nawaahidi wananchi wa shehia ya Banda Kuu kwamba nitajitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuwatumikia kadiri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu alionijalia, bila ya kuwabagua, bila ya kuonea, hata onewa mtu hata siku moja.
Naahidi kushirikiana na viongozi wa chama na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuamua matatizo yatakayonihusu kiserikali ambayo nitakayokuwa na uwezo nayo, na yatakayokuwa ambayo yamenishinda kiuwezo nitakabiliana na uongozi ambao uliokuwa mkubwa zaidi ili tuweze kuyatatua matatizo yatakayotokea katika hali itakayofikia hapo katika serikali yetu. Wananchi nawaambia tuwe pamoja katika mashirikiano, kwa sababu utendaji wa katika shehia hauwezekani kutendwa na sheha peke yake bila na mashirikiano ya wananchi wote katika shehia. Kwa hiyo nawaambia niko tayari kupokea Kwa kila lililokuwa na uwezo nalo, waje kwa pamoja tushirikiane katika mambo mbalimbali ili kujenga kati shehia yetu ambayo imeongozwa sasa hivi na uongozi mpya, bado ikiwa mie ni mwanagenzi ndani ya shehia hii.